Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Hii ni Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi. Bado tupo ndani ya viwanja hivi vya John Mwakangale jijini Mbeya kwenye maonesho ya 88 kitaifa ya mwaka 2022. Kauli mbiu ya mwaka huu ikiwa ni ajenda 1030, kilimo ni biashara, shiriki kuhesabiwa kwa mipango bora ya kilimo, mifugo na uvuvi. Na leo tupo ndani ya banda hili la Hakika upande huu wa SAGCOT. Wanakwambia wazalishaji wa mbolea asili zilizoongezwa madini, na hawa si watu wengine bali ni Hakika. Twende ndani uungane nami tukajue Hakika ni kina nani na Hakika wanajihusisha na nini hasa. Karibu. Habari?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Ana Mweliza, mimi ni afisa masoko kutoka Guavay. Tunaozalisha mbolea inaitwa Hakika, lakini kwa leo tumezindua mbolea mpya ambayo inaitwa Hakika AVOMAX kwa ajili ya parachichi.
Okay, kwa hiyo Hakika, mtu akitaka kujua hasa kuhusu Hakika, Hakika ni kina nani?
Hakika ni mbolea, ni jina la biashara, ni jina la bidhaa yetu, lakini sisi tunatoka Guavay ambao tunazalisha bidhaa yetu inaitwa Hakika ambayo tunajulikana mitaani Hakika. Yes, ndio mbolea yetu ambayo inapatikana kwenye maduka mengi.
Okay, na leo mpo hapa ukiachana na uzinduzi wa mbolea mpya, mpo hapa hasa kwa ajili ya wakulima ama walaji?
Sisi tupo kwa ajili ya watu wote. Tuna wakulima kwa ajili ya wakulima, ndio maana sisi tunazalisha mbolea ili iende kwa wakulima wakaitumie. Lakini pia ndio maana kuna sample pia ya parachichi ambayo hizi parachichi moja moja hapo hapa zimetumia mbolea ya Hakika. Kwa hiyo kwa nini tupo hapa? Tupo hapa kwa ajili ya kuonyesha kuaminisha kwamba kama jina linavyosema Hakika, kuaminisha wakulima kwamba sisi tupo bega kwa bega ili wao waweze kufurahi na sisi tuweze, kwa sababu wao wakinunua mbolea na sisi tunasogea, na wao wakitumia mbolea na wao wanasogea, ili waboreshe parachichi zao ziweze kuwa bora, hatimaye hata hawa watu ambao wananunua kwenye soko lao waweze kuifurahia kusema jamani, parachichi ambayo imezalishwa kupitia mbolea ya Hakika ni parachichi ambayo ni imara, parachichi ambayo imeonyesha ubora mkubwa. Hata hivyo tupo hapa ili kupunguza reject. Reject najua unaelewa mtangazaji, ni yale zile parachichi ambazo hazina ubora. Yes.
Tofauti ya maparachichi yanayotumia mbolea ya Hakika na maparachichi ya mbolea zingine ni nini?
Kwanza kabisa kama nilivyosema kwamba Hakika mbolea yetu ni mbolea ya asili. Hii mbolea ukitumia, kitu cha kwanza kabisa parachichi lake muonekano utakuwa ni muonekano mzuri, ni mng'avu, kwa sababu kwenye mbolea yetu kuna madini yanaitwa boron. Hii boron inasababisha parachichi ionekane linang'aa vizuri. Lakini kitu kingine, ukitumia mbolea yetu ya Hakika kuna ile kupukutisha kwa maua. Maua yanapukutika kwenye shamba. Sasa sisi tumekuja na dawa ambayo inaweza kusaidia maua yasidondoke chini kwa sababu ina calcium 15%. Kwa hiyo kama mkulima namkaribisha aweze kutumia mbolea yetu ili aweze kufurahia mavuno yake, na mwisho wa siku udongo pia utarutubika kwa sababu hii ni mbolea ya asili na ina virutubisho mama ambao ni 25%. Hii Hakika Avoma, hii Hakika organic fertilizer. Lakini kwa hii Hakika AVOMAX ina 30% ambayo imezinduliwa leo. Kwa hiyo kama mkulima ninamkaribisha aweze kutumia mbolea yetu, ataifurahia na ataona matokeo ni mazuri. Lakini nimwambie hivi mkulima, ili uweze kuona matokeo mazuri, hakikisha una miche mizuri iliyokuwa imeandaliwa vizuri, lakini pia kwenye shamba lako hakikisha unamwagilia kipindi cha kiangazi. Parachichi ni maji, parachichi ni lishe kwamba ni mbolea, lakini parachichi ni usafi, hakikisha shamba lako ni safi. Lakini pia hakikisha unavyoenda shambani unakuwa na mahudhurio shambani, yani usiweke parachichi ukasahau. Nenda kaangalia kama kuna magonjwa uweze kuyatibu. Sisi tupo, ni mabwana shamba, ukituita popote tunapatikana.
Kwa nini leo mmeamua kuzindua mbolea mpya tofauti na mbolea ambayo labda mlikuwa mnatumia mwanzoni?
Okay, sisi leo tumeamua kuitambulisha mbolea yetu ya Hakika AVOMAX kwa sababu kitu cha kwanza ni kulingana wadau wetu ambao ni wakulima wameomba. Hii mbolea ya kwanza ambayo ilikuwa ina Hakika organic fertilizer ilikuwa inatumia kilo 4 kwa mti mmoja, lakini hii hapa utatumia kilo 1 kwa msimu mzima. Kwa hiyo ukiangalia uwiano bado ni mkubwa sana. Tumeamua kupunguza, tumeongeza virutubisho. Lakini kitu kingine, hii mbolea ambayo ilikuwa inatumika mwanzoni ukiangalia ilikuwa unachukua mifuko mingi. Sasa hivi unakuwa una mifuko miwili tu umalize eka moja.
Zamani ulikuwa unatumia mifuko 6. Kwa hiyo ni uwiano mkubwa sana na tumeboresha pakubwa sana. Yeah.
Tofauti ya uandaaji wa mbolea ambayo mlikuwa mnatumia mwanzoni na hii mbolea ya AVOMAX ambayo mmeizindua leo ni nini?
Tofauti yake ni madini. Kwa mfano ile ya kwanza virutubisho na madini yaliyoko kwenye mbolea. Ile ya kwanza ilikuwepo ina ni NPK ni 1.5, 1.5, 3.5. Lakini hapa mpya ina 10, ina 18, ina 5. Kwa hiyo ina utofauti mkubwa. Virutubisho vilivyopo humu kwenye HAKIKA AVOMAX ni vingi zaidi kuliko ile HAKIKA ya mwanzoni. Kwa hiyo
Kwa nini tumezindua mbolea ya maparachichi na sio ya vitunguu?
ya vitunguu ishazinduliwa, kwa hiyo hiyo iko sokoni, ya mpunga, ya kitunguu, lakini pia kuna choka mazao ambao mkulima ajiandae kabisa katika msimu huu ataenda kufurahia msimu wake.
Okay, kwa maana mbolea hizi mpya ukilinganisha na mbolea za zamani inamaanisha hizi zote zina ubora unaolingana, na tukichukua pia na mbolea ambayo imezinduliwa leo ya AVOMAX na hizi mbolea zingine ambazo unaona pale kuna Biolime, kuna Premix, kuna AVOMAX hiyo. Kwa hiyo zote zina ubora ambao unalingana ukitofautisha na zile mbolea mlizokuwa mnatumia zamani.
Yes, zote zina ubora, yani zote zina ubora kulingana na zao hilo ambao limelengwa. Kwa mfano mbolea ya kitunguu inafanya vizuri sana, mbolea ya mpunga inafanya vizuri sana, lakini hiyo Biolime ni nzuri sana kwa sababu ina organic matter, visalia mama vile. Visalia mama ambao viumbe hai ambao vipo vinabidi viwepo kwenye udongo organic, tunasema organic matter 30% ni kubwa sana. Ukitumia lazima kuna virutubisho ambavyo vilikuwa vimepotea utaenda kuviona vinarudi taratibu lazima. Kwa hiyo tindikali ilikuwa ni nyingi kwenye shamba lako, tindikali inaenda kupungua kwenye shamba lako. Kwa hiyo Biolime tunasema ni choka mbolea, sio choka mazao tena, kwa sababu inafanya kazi vizuri sana. Mimi ni waase wakulima wenzangu waje, lakini sisi kama watu wa Guavay, watu wa HAKIKA AVOMAX, sisi tumejiandaa. Tuna semina nyingi kwa wakulima, tunaenda tunawafikia vijijini, tuna vikundi tunawafikia mikutano ya vijiji, lakini kitu kingine tunakuwa na mashamba darasa. Mashamba darasa yanasaidia mtu aone ufanisi wetu wa mbolea zetu, mwisho wa siku aende akatumie nyumbani kwake. Kwa hiyo nakukaribisha mkulima, usiwe na wasiwasi, sisi ni HAKIKA. Kweli bidhaa yetu kama inavyoitwa HAKIKA AVOMAX inajieleza.
Na hakuna labda mtu yoyote ambaye ni mtumiaji wa mbolea yenu ilifika siku akaja kutoa malalamiko, labda mbona mlikuwa mnaniambia kwamba kuna hiki na hiki afu nimepata matokeo tofauti?
Hapana. Wengi sana waliotumia, waliofuata maelekezo ambayo tumewaelekeza kama sisi mabwana shamba, wengi wameona matokeo mazuri. Kwa sababu gani? Ukielekeza mkulima akienda kufuata ataona matokeo. Wachache sana ambao wameenda kinyume. Mfano nasema tumia kilo 4, yeye anaenda kutumia nusu kilo ili atembee maparachichi mengi, kumbe anafikia na bana budget, hawezi kuona matokeo kwa haraka. Kwa hiyo na kitu kingine, malalamiko ambayo yalikuwepo ni kwa sababu ya kilo nyingi za mbolea katika kuweka kwenye mche. Hivyo basi hilo lalamiko kusema mbolea inafanya vizuri, lakini tunatumia gharama kubwa kuweza kumaliza kwa eka moja. Kwa hiyo kama hivyo sisi ndio maana tumeleta HAKIKA AVOMAX ilete manufaa makubwa zaidi kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya mkulima wetu.
Mkulima, umeisikia hii? Hii ni AVOMAX, mbolea bora kabisa na mbolea mpya ambayo unatumia kidogo tu ndani ya msimu mzima. Kwa hiyo wewe mkulima wa maparachichi unashauriwa kutumia mbolea kutoka HAKIKA, mbolea mpya kabisa ikiwa na gharama nafuu kwako wewe kama mkulima, ili kujipatia mazao mengi sana. Hii ni Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi, na bado tupo ndani ya viwanja hivi vya John Mwakangale jijini Mbeya kwenye maonesho ya Nane Nane kitaifa ya mwaka 2022.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.